Sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo waumini wa kanisa Katoliki eneo la Kuria katika kaunti ya Homa Bay wameeleza haja ya dharura ya kuanzishwa kwa dayosisi mpya, wakisema kuwa umbali wa dayosisi ya Homa Bay umekuwa kikwazo kikubwa kwa waumini hao. Kwa mujibu wa waumini na wakaazi, changamoto ya kusafiri kilomita nyingi ili kuweza kupata huduma muhimu zinazotolewa na dayosisi ya Homa Bay imeathiri maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika eneo hilo.
Bishop Anyolo alikuwa akitembelea parokia zetu zenye tuko nazo 8, na akija anakaa na halmashauri, tunashauriana kulingana na matatizo yenye tuko nayo, si mambo ya kiroho peke yake, pamoja na maendeleo. Mpaka saa hii hatuyaoni mambo kama hayo, ndio sababu imebidi tufuatilie. Ni kitu tunataka ni huduma ije karibu na sisi kulingana na sisi mahali tunatoka.
Sisi tunachotaka ni usawa, tunataka kuishi kwa amani na maendeleo yaende kwa watu wote bila kubagua.
Hata hivi sasa tuko na mabadri 6, wote hakuna ile mmoja wao ambaye anaweza kuwa ako na parokia ambaye anasimamia. Tunaomba kwa unyenyekevu baba wetu Askofu Michael atupatie jimbo letu ambao tunaweza tukiwa nalo, vile mimi naona tunaweza kupata mapadri wengi wa Kikuria, hata wasichana wetu badala ya kukimbia kuolewa kwa mapema wanaweza kwenda utawa, watu tupate masista.
Tukitoka huko, acha tufululize hadi katika